Miongoni mwa taarifa ambazo tumezipa kipaumbele, jumla ya shule 6 zateketezwa tangu jana usiku, huku wakuu wa elimu wakifanya kikao ili kujadili asili ya mikasa hiyo shuleni. Waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i pia amepangiwa kuendeleza mashauri zaidi hapo kesho na wakuu hao. Familia ya msichana wa chuo kikuu cha Kenyatta ambaye aliuawa na mpenzi wake kwa kudungwa kisu ya kanusha madai kwamba binti yao alikuwa akilipiwa karo na mvulana huyo. Babake msichana huyo akosoa madai vikali akisema amewasomesha wanawe wote bila usaidizi wa mtu yoyote. Ni mwaka mmoja sasa baada ya kongamano la kibiashara lililohudhuriwa na Rais wa Marekani Barack Obama, tunaangazia manufaa ya kikao hicho humu nchini. Wakenya waliohusika kwenye kikao walinufaika vipi? Barabara kabisa mtazamaji, karibu tena kwenye Elewa Sheria, makala ambayo anakujia kila siku ya Jumatano tukiangazia mambo ambayo yanayochipuka katika jamii kuhusiana na swala la sheria ili tukufahamishe mtazamaji wetu na kile kinachoendelea. Leo tutazungumzia swala la bima ambalo tutaingia ndani vizuri baada ya kupata taarifa, lakini tayari wageni wangu wamefika studio siku hii ya leo. Niko na mzee mmoja hapa anajulikana kama Samuel Okinyi, ni mwathiriwa, ulipata ajali.
Yes.
Karibu sana na pole sana kwa ajali hiyo.
Kijana wangu alipata ajali.
Kijana, vizuri sana.
Yes. Thank you.
Niko na mama ama mwanamke nitasema ambaye anauza bima bila shaka kutoka UAP. Karibu sana katika studio zetu vile vile Mary Mbataro, na niko na Erica Omaribo bila shaka. Karibu sana katika studio zetu. Yeye ni wakili na atatujuza mengi tu kuhusiana na swala hili la bima. Lakini kabla ya kwenda kwenye mahojiano, mtazamaji, nina taarifa hapa ambayo kama kawaida tumekuandalia. Je, unafahamu kuwa ni haki yako kulipwa fidia ya bima katika kipindi cha siku 90 na wala sio miezi au nyingine zinachukua hata miaka kama inavyoshuhudiwa katika visa vingi haswa vya ajali za barabarani? Mwanahabari Lofty Matambo anatupa mtazamo wa mfumo wa bima ulivyo hapa nchini Kenya, wakati ambapo Wakenya wanachukua zaidi ya miaka 4 kutafuta fidia ili angao wendani wao wapate matibabu.
Kevo, sema mambo poa, sawa.
Kwa miaka 4 sasa, hii ndiyo imekuwa hali yake Kevin Ombagi wa umri wa miaka 25 sasa, aliyepata ajali ya matatu mwaka 2012. Ajali hiyo iliyofanyika katika eneo la Mukurweini, kaunti ya Nyeri, ilimpokonya fursa ya kuendeleza masomo katika chuo kikuu cha USIU akiwa mwaka wake wa kwanza. Kinachomuuma zaidi babake ni kuwa dereva huyo wa matatu za Embassava aliyetambulishwa kwa jina moja la John anasemekana kuwa mlevi wakati wa ajali.
Wale walikuwa naye wanasema, "Hey, John amekunywa." Alikuwa anaitwa John. John ni mlevi, mwambie aweke gari kando. Kulingana na vile nilipata ripoti kutoka kwa wengine, John gari ikaenda ika overturn.
Kevin alipata majeraha ya uti wa mgongo, haja ndogo na kubwa ni hapa, vilevile jeraha la koromeo, kula na kunywa hawezi.
Hatutoki hapa kwenda kutafuta kazi, kazi yetu yote imekwama kwa Kevin. Tunaomba well wishers watusaidie kwa sababu anahitaji pesa, arudi India, apatiwe stem cells na physiotherapy.
Kulingana na wazazi wa Kevin, kufikia sasa wametumia shilingi milioni 10 kumtibu bila mafanikio. Shilingi milioni 3 pekee wanazotaraji kulipwa na bima husika ya Invesco. Sasa ni miaka 4 bado hawajatimiza hilo. Kulingana na sheria za mwaka 2016 za udhibiti wa fedha, kampuni za bima zinafaa kulipa fidia katika kipindi cha siku 30 na wala sio 90 kama awali, sawa na alivyotangaza waziri wa fedha Henry Rotich katika bajeti. Matatizo haya ya kampuni za bima kutolipa fidia wakati unaofaa yamewafanya Wakenya wengi kupoteza imani kwa bima. Ripoti ya robo ya mwaka ya mdhibiti wa bima IRA ilionyesha kuwa 2 pekee kati ya fidia 10 hulipwa ndani ya kipindi cha mwezi mmoja. Asilimia 50 ya fidia za kibiashara na afya nazo huchukua zaidi ya siku 90 kulipwa. Ni asilimia 20 pekee ya fidia zinazolipwa katika kipindi cha siku 30.
To be cash and carry, you don't get a policy cover unless you've paid me. Because I know that if I don't have the money and you make a claim, I have to settle that money within, I mean that claim within 30 days.
Then it means that insurance companies, if it eventually becomes law, insurance companies now will have to change their whole system of dealing with claims.
They know it exists, but they are not very clear about the benefits, what insurance can do for them.
Lalama zaidi ni utepetevu wa sheria katika kuwatafuta na kuwakamata waendeshaji magari wanaosababisha ajali na kutoroka, huku wanaosababishiwa hasara ya kuharibiwa magari yao wakisalia kujitengenezea bila polisi wa trafiki kutoa msaada wowote.
It's almost impossible, I believe, for insurance companies to settle a claim in 30 days. You will not even have investigated.
Tayari babaye Kevin ametumia mawakili watatu akijaribu kutafuta haki ya mwanawe bila jibu. Je, kampuni za bima nchini zina umuhimu wowote ama ni tamaa ya faida mbele na mauti nyuma? Lofty Matambo, KTN Leo, makala ya Elewa Sheria.
Mtazamaji, swali hilo kwa kampuni za bima, basi tuna mwakilishi wa kampuni ya UAP hapa atatuelezea kwa undani. Lakini kabla ya kuendelea, mzee wangu, pole sana kwa yale ambayo kijana yamemfikia. Miaka 4 sasa yuko katika hali hiyo. Kesi imefikia wapi labda?
Kesi wakati alipata ajali alikuwa anakaa mbaya. Nikasema kwanza niwache kesi ndio niendelee. Baadaye baada ya kutoka India sasa nikaamusha hiyo faili. Imekuwa ni shida.
Mnasukumana bado tu.
Tunasukumana tu. Unaenda unaona wakili.
Nani mnakusukumana na nani, wakili ama upande wa bima?
Unaenda unasukumana na wakili.
Aha.
Sasa unajua mimi kufikia hata bima kwenda kutafuta hiyo claim ni shida. Sababu ukienda kwa bima watakwambia fuata wakili wako through the court.
Aha. Aha.
Nao wana mawakili wao ambao wana wasimamia.
Aha. Aha.
Kwa hivyo inakuwa ni shida sana. Sisi kama wale watu ambao tuko hapa nje kufikia bima sio rahisi. Sasa sisi huwa tunaenda through wakili.
Wakili. Aha. Kwa nini inakuwa vigumu sana labda kwa upande wa bima kusuluhisha matatizo kama haya? Manake mzee, sisemi kisa kama hichi upande wenu, lakini ni baadhi ya visa ambavyo vinawapata Wakenya. Kwa nini inakuwa vigumu? Ni mambo gani ambayo yanapelekea kuchelewa kwa kutolewa fidia?
Asante sana Mwanzu, na pole sana kwa mzee Samuel Okinyi kwa yale yaliyotokea kwa kijana yako, ni ya kuthibitisha kamili.
Ndio.
Kwa upande wa kampuni za bima zenye ziko huku Kenya, ile naweza sema ni kwamba kama jambo kama hili linapotokea, kunazo zile terms and conditions zenye ziko katika ile kuweza kulipwa ile fidia, na mwanzoni inatakikana kama ile ajali inapotokea uweze kuwaita polisi pale ndio waweze kuandika ile document inaitwa abstract.
Fidia. Ndio.
Alafu kuna ile sasa, jambo la kwanza la kufanya ni kuweza kuenda hospitali ndio ule mtu aliyeumia aweze kupata manufaa, aweze kuanza kutibiwa na vitu kama hizo. Ile unapoenda huko hospitali na unapata hizo receipt, unaleta hizo receipt na unaweka hiyo abstract, ile polisi inasema ni nini kilichotokea, nani alikuwa amehusika, gari gani, na mambo kama hiyo yote inakuwa yote imeandikwa pale.
Ndio. Aha. Aha.
Then huku kwa katika kampuni unajaza ile claim form, yani ile ya kudai sasa umeumia uweze kutibiwa.
Kwenye kudai fidia kama hiyo inachukua muda gani? Maanake hapo kidogo ndio kama mzee wetu bado anasubiri.
Inafaa ichukue muda mchache sana kama ilivyo sheria, muda isiyopita mwezi mmoja.
Aha. Aha.
Na najua hata kampuni mingi, hata kama yetu yenyewe tunafanya hata kwa siku 7 kama kila kitu iko, ile claim form iko complete, policy kila kitu iko sawa, abstract iko sawa, hospitali inasema hii kweli ilitokea, hiyo claim tunaweza hata process na kama less than actually a week.
Kila kitu kiko sawa. Aha. Aha.
But nikisikiza hii kesi ya mzee Okinyi venye imeendelea, ningependa kupata maarifa mingi juu inaonekana hii si vyenye tunafaa kuwa tunafanya.
Aha. Aha. Ndio. Asante sana kwa hayo, lakini nikija labda kwa wakili kidogo, swala lingine ambalo kwa Mkenya ambalo afaa ajue ni mambo gani kisheria anatakana afahamu Mkenya wakati kunatokea ajali, upande wake mwathiriwa na yule ambaye amefanya ile ajali ikatokea, ni mambo gani atakana afanye haraka kabisa kabla, bila kupoteza muda?
Jambo la kwanza ambalo mtu ambaye ameumia kwa ajali anatakiwa kufanya ni kuweza kutafuta matibabu. Ndio sababu uweze kuhifadhi ile sehemu ya uhai ambayo imebaki, kwa sababu mtu anapopata ajali kuna ile maumivu ambayo anapata, lakini uhai bado unajaribu kusaidia.
Ndio. Aha.
So hiyo ndio inakuwa jambo la kwanza. Pili ni kuweza kuweka ripoti kwa polisi, kwa sababu mahakama zetu ni mahakama za nakala, court of record.
Ndio.
Tungependa kuuliza hiyo ajali ilifanyika saa ngapi, ni nani alihusika, ni gari gani zilikuwa pale. So kuripoti kwa polisi inawapatia nafasi kufika pale haraka ili waweze kuchukua evidence kutoka the scene, na pia kuanzisha uchunguzi na kujua ni akina nani wamehusika na labda ni nani, na pia kuripoti kwa insurance company.
Ndio. Aha. Aha.
Kama wewe ndio mwenye gari ambalo limehusika kwa ajali, ni vizuri kueleza insurance company ndio pia itume investigators wakuja kujua ile hali ambayo imefanyika.
Aha. Nitarudi kwa dada Mary, manake sana haya ni mambo ambayo yanatoka katika makampuni kama ya usafiri na bima mnazozisimamia nyinyi. Inakuwaje wakati mwingine ajali imetokea alafu unakuta mwenye basi lile ama mwenye gari lile anakimbia? Kwa nini inatokea hivi?
Venye naweza sema, unaona wakati ajali inapotokea na askari waende pale ama hiyo process iweze kuanzia, utapata ya kuwa ule dereva wa ile gari, ile kitu ya kwanza atakuwa anajaribu kufanya ni kujiepusha hapo, kusema yeye hakuwa na makosa. Ndio, no blame, so as you're not you don't get to be blamed.
Hapa hataki kulaumiwa, lakini kwa upande mwingine unakuta kuna wale wanafanya ajali na wanatoweka kabisa, wanakimbia.
Hataki kulaumiwa.
Mtu kama yule afanye nini sasa?
Wale wanatoweka kabisa. Unajua ajali ikitokea, hata ile mob itaenda pale, wanaweza mfanyia ile mob justice na vitu kama hivyo. Kwa hivyo
Kwa mfano hakuna mob labda, lakini dereva anakimbia tu.
I think hiyo naweza sema si juu ni venye tu mtu yuko, because hana ule ubinadamu, because kitu kama hiyo ikitokea, ile kitu ya unafaa kufanya ni uchukue responsibility, ufanye ile inapohitajika, lakini si kutoweka.
Aha. Wakili, kuna lolote ulikuwa unataka kuongezea? Naona unainua kidole.
Yes, nilikuwa nasema ya kwamba wakati mwingi kuna kuanga na hisia pale mahali pa ajali, na jambo la kwanza ni kujaribu kutetea mali.
Eh. Ehe. Mhm.
Unapata ya kwamba driver angependa kuepusha gari mahali pale kwa sababu inaweza chomwa ama yeye mwenyewe anaweza uawa, kwa sababu kuelewa kwa watu ya kwamba inaweza kuwa ilikuwa ajali inakuanga ni ngumu.
Mhm. Mhm.
So ndio sababu wakati mwingi unapata watu wanatoroka mahali pa ajali.
Mhm. Mzee Okinyi, swala hili ni zito sana, nasoma abstract yako hapa, naona kila kitu kimeandikwa vyema, isipokuwa tu sasa ni kana kwamba unafuatilia kesi hii na imefikia wapi, labda katika kuna matumaini yoyote katika kupata matibabu.
Yes. Yeah. Kesi saa hii iko Nyeri High Court. Na kuna wakili ambaye anaendesha hiyo.
Mhm.
Mara ya kwanza nilikuwa na mawakili ambaye walisumbua sisi kidogo. Na sijui ni nini inafanyika, pengine wanaogopa kwenda nje ya Nairobi kufanya makesi huko, lakini sisi tukienda huko kama customers wake, tunaenda tu, ile unapata ni ile iko kwa file.
Mhm. Mhm.
Kesi ilikuwa tarehe fulani, tulienda huko, unatosheka. Sasa next hearing ni siku fulani.
Mhm.
Saa hii vile tunaongea, hiyo kesi sasa iko Nyeri na inaendelea.
Ndio. Mhm. Na kulingana na vile kesi inaendelea, kasi ambayo inaendelea, unaifurahia?
Naweza sema naifurahia sababu sina njia ingine ya kufuata ama nijue zaidi. Sasa mimi nategemea court inisaidie.
Mhm. Mhm.
Iweze kumaliza hii kesi haraka haraka ndio niweze kuendelea kutibu kijana.
Aha. Imechukua muda gani labda kesi yenyewe?
Ni miaka 3 sasa.
Aha.
Ni miaka 3.
Mary, kesi inaposonga hivyo miaka 3 anasema labda, na unajua kuna gharama ya matibabu na vitu kama hivyo, upande wenu wa bima kuna mahali mnaingia labda kusaidia mwathiriwa wa ajali ile na labda gharama ya matibabu na vitu kama hivyo?
Okay, tukijipata mahali kama hapa, mahali mzee Okinyi yuko, ile jambo muhimu ama ile jambo muhimu ya kampuni ya bima kufanya ni kujaribu kushirikiana kabisa na ile mambo inaendelea kotini, ndio iweze kumaliza na kuamua ni nini kitakapoendelea hapa.
Mhm. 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 Mhm.
Na unapata kulingana na vile zile values kampuni fulani iko nazo, ndio ile ya kuweka interest za customers kwanza.
Mhm.
Hiyo ndio sasa inakuwa inapea ile kampuni motisha kutaka kumaliza hii mambo haraka.
Aha.
Tuna appreciate pia upande wa kotini, inakuanga hii koti zetu za Kenya zinachukua muda, lakini pia inafaa kuwa pia pile kampuni ya bima inajaribu kushirikiana kabisa ndio kila kitu iende haraka, kwa sababu ule mtu ako na contract na insurance si koti, ni mwathiriwa.
Zinachukua muda kweli. Aha. Ndio.
So hiyo pia inapee kampuni motisha ya kukaa tu ikijaribu Harakisha mambo iwezekanavyo kama inashirikiana na koti.
Asanteni sana. Kumalizia, labda ni kipindi cha Elewa Sheria ambapo tunazungumza na Mkenya wa kawaida kutaka kujua mambo mengi tu kuhusiana na mambo ya ajali inapotokea, ni kitu gani anachofanya na vitu kama hivyo. Mmetuelezea vizuri. Labda muna maoni gani kwa wananchi wakati wanapatikana na matatizo kama haya? Labda nikianza na mzee wangu.
Mimi Bwana Mansu, kwanza ningependelea sijui kama utaniruhusu niongeze kidogo ama niongee kidogo, kidogo tu.
Naam. Ongea kidogo tu, muda uko nasi.
Kulingana na vile naona Mkenya wa kawaida kama mimi ni vigumu sana vile anasema.
Ndio.
Tuseme koti za Kenya siku hizi na insurance firms. Mimi naweza sema pengine kulingana na vile nimeona hii kitu inaendelea sana, pengine they collude.
Unadhani wanashirikiana mahali?
Wanashirikiana sababu sasa itakuwaje?
Aha.
Hii ni kitu ambayo iko rahisi.
Kuna ushahidi wowote labda umepelekea kuona kwamba wanashirikiana mzee?
Mimi naona hivi kulingana na maoni yangu ile nikiangalia kwa umbali, ni maoni tu, sina ushahidi.
Aha.
Sababu why is a case like this which is straightforward taking 3 years? Kwa nini nachukua muda wa 3 years? Mimi nyumbani naumia. I spend 3,500 every day.
Kila siku.
This boy needs physio. I have two attendants ambayo wanasaidia. I've already spent over 10 million. Na alafu naambiwa kuna policy ambayo ilipitishwa na serikali inasema ati what I'm supposed to get back is 3 million. That is the ceiling. Mpaka unashangaa. Sasa hii, then why do we have insurance, I mean, companies in this country? Wanatusaidia nini? Why is it mandatory that lazima uwe na insurance ambayo ukinunua gari uwe na insurance inasaidia nini? Unaona? Sasa hiyo ndio ningependelea kuongeza, sababu kulingana na vile nimeona nimeteseka, hata hiyo pesa ikikuja pengine itakuja wakati hata kijana hayuko.
Ndio. Aha. Aha.
Ningeipata saa hii, ningeipata saa hii, ingenisaidia.
Tusiombe hivyo mzee, nadhani ni tuombe tu saizi vile umepata nafasi kama hii kupitia chombo cha habari, umepaza hisia hizi, bila shaka kesi yenyewe tuna uhakika itasonga.
Alafu Mansu,
Mzee wangu, nafikiri muda uko nasi, wacha niwape nafasi pia wao malize malize tu katika kumalizia.
Sawa sawa.
Okay. Nitamwacha wakili ajibu hapo mahali pa koti, alafu nitarejea kusema umuhimu wake.
Aya wakili.
Yes, jambo ambalo ningependa kusema ya kwamba kila mtu anapopata ajali ama anapopata jambo ambalo linatakiwa kushughulikiwa na bima, jambo la kwanza kama itahitaji kuhusisha wakili, ni vizuri kuchagua wakili ambaye ako na uzoefu kwa hiyo sehemu.
Oho.
Ndio sababu usiende kutafuta wakili ambaye ako na uzoefu wa constitutional matters ama conveyancing umpatie kesi ya insurance claim.
Oho.
Kuna vile kwa sababu ya kazi yake ya kila siku, sio kwa kupenda, lakini kwa sababu ya ile mazoea ama ile koti ambayo anaenda, kuna wakati utapata ya kwamba kuna kesi kama kazi mingi ambayo iko pande hiyo ingine ambayo haiwezi mruhusu aendelee.
Kuna wakati atakosa. Ndio.
Pia kitu ingine ni kwamba yule ambaye anadai ajue ya kwamba kesi ni yake. Biblia inatuambia kuna mama ambaye alikuwa anahitaji haki, na kwa sababu alirudi kwa ule hakimu mara mingi, sio kwa sababu hakimu alikuwa anampenda ama alikuwa anaogopa Mungu ama binadamu, lakini alikuwa alimpatia kwa sababu ya kuwa alizingatia ile jambo ambalo anafuatilia. So clients pia wanatakiwa, na pia serikali, wacha niseme in regulation, tukisema about claims, kuna mambo ambayo inaitwa reserves na zile records ambazo wanapeana kwa IRA.
Asante. Ndio. Aha. Aha.
Regulation imekuwa imezembea kidogo, ndio sababu insurance inaanguka miaka 10, 12, hatujajua ama hatujaambiwa.
Aha.
So jambo ambalo linatakiwa kufanya ni kwamba wanadau wote ambao wanahusika katika insurance wakuje pamoja, waweze kuelimisha wale ambao ni beneficiaries.
Wakaze kamba upande wa regulation. Asante, asante sana wakili. Kumalizia tu.
Nikimalizia tu jambo tu moja, naweza advise Mzee Okinyi kwa ile wizara ya IRA, Insurance Regulatory Authority, ukiwa kama umekumbwa na hii jambo kama hili, ile koti imekwama na kampuni ya bima imekwama, kunayo department within IRA anaweza peleka malalamishi yake hapo na wanaweza angalia na waweze kuona venye wanaweza wasaidia.
Aha. Anaweza kupeleka malalamishi. Asante sana Mary Mbataru na vile vile Samuel Okinyi, pole sana na tunaomba kesi iende haraka, manake umekuja kwenye chombo cha habari, bila shaka umepaza hisia zako, bila kumsahau wakili wetu Eric. Asante sana kwa kuweza kufika siku ya leo kupeana mawili matatu kwa Wakenya wengine ambao labda wanakumbwa na matatizo kama haya. Mtazamaji, katika kumalizia malizia taarifa zetu jioni ya leo, nina taarifa ya michezo hapa ambayo inasema baada ya kunyakua ubingwa Mara sita mfululizo kwenye mashindano ya shule za upili upande wa kina dada katika sehemu ya pwani kule. Shule ya upili ya St John's sasa inajiandaa kwa mashindano ya kitaifa ya Airtel Rising Stars yatakayofanyika wiki ijayo. Timu hiyo imekuwa ikifanya mazoezi kwa muda wa wiki moja mjini Mombasa na pia kucheza michuano kadhaa ya kujipima nguvu. St John's imepangiwa ama imepangwa katika kundi moja pamoja na mabingwa watetezi Weta Girls, Sindo Girls na hata kutoka sehemu za Nyanza kule na Itigo Girls ya kutoka sehemu za Mau. Michuano hiyo itagaragazwa kati ya tarehe 1 na tarehe 6 mwezi ujao wa Agosti katika shule ya upili ya wavulana ya Kisumu.
Mpira ni huwa haina adabu, na utasema kwamba hii timu ni weak, kumbe hiyo timu itakuharibia. Hii timu ni strong, kumbe hiyo timu ndio utapiga kirahisi. Kwa hivyo tisho timu zote mimi kwangu naona ni tisho, na that's why najiprepare kwa timu yoyote ile ambayo tutakutana naye.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Kesho ni siku ya Alhamisi, naomba tukutane tena papa hapa kwa taarifa zaidi kuanzia mbiu ya KTN hadi taarifa hizi za KTN leo. Naitwa Ali Manzu, asante kwa kutazama. Miongoni mwa taarifa ambazo tumezipa kipaumbele, jumla ya shule 6 zateketezwa tangu jana usiku, huku wakuu wa elimu wakifanya kikao ili kujadili asili ya mikasa hiyo shuleni. Waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i pia amepangiwa kuendeleza mashauri zaidi hapo kesho na wakuu hao. Familia ya msichana wa chuo kikuu cha Kenyatta ambaye aliuawa na mpenzi wake kwa kudungwa kisu ya kanusha madai kwamba binti yao alikuwa akilipiwa karo na mvulana huyo. Babake msichana huyo akosoa madai vikali akisema amewasomesha wanawe wote bila usaidizi wa mtu yoyote. Ni mwaka mmoja sasa baada ya kongamano la kibiashara lililohudhuriwa na Rais wa Marekani Barack Obama, tunaangazia manufaa ya kikao hicho humu nchini. Wakenya waliohusika kwenye kikao walinufaika vipi?